Mama mjasiriamali, mjasiriamali, mjasiriamali. Huyo halali usiku mchana anahangaika, huyo huyo halali usiku mchana anahangaika, ili watoto waende shule, ili watoto wapate kula. Huyo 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 huyo.
Mwalimu wa maths simuelewi hata kidogo.
Yule mwalimu Flora yule, mimi akiingia darasani tu ase, kwanza ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu kamjalia, kwa sababu yule mwalimu akiingia kuna nguo moja fulani anayo, yani nguo inafika humu
Eh. Eh. Mfupi.
juu ya magoti fupi, hapo yani unajua sisi ni wanaume, amejaliwa na mguu fulani hivi. Sasa mimi nakaa naangalia mguu, unajua hata walimu wanakosea.
Kwa nini?
Kwa mfano inatakiwa wajistiri, akiingia darasani na nguo ile anatuchanganya.
Ndio.
Yule mwalimu hana nguo ndefu hata moja, anavaa vimini vya umu, umeona?
Eh.
Sasa mimi akiingia nakaa naangalia zangu, ana namna gani mtulinga kwa staili hiyo
Eh.
sijajua, sijajua kwa sababu mimi somo lake silielewi, na mtihani ukija mimi naweza nikafeli kabisa, sielewi somo lake silielewi.
Mwenyewe hujui unafikiria kichwani. Ah, mtihani huo.
Nakaa tu kuangalia mguu yani viungo tu na kwa naangalia viungo simuelewi kabisa.
Eh. Kweli bwana, ndugu yangu, inabidi tupige kitabu tu, tuachane nawe.
Haina shida.
Ni mkubwa tena ndio.
Hiyo ndo salamu. Hivi we mtoto sasa hivi unajiona umekua, si ndio eh? Sasa hivi unajiona umekua, umevorefuka, basi unajiona umekua baba, umeshakuwa eh? Unatoka shule unakuja nyumbani kusalimia, unashindwa kusalimia. Cha kwanza umechelewa, alafu unakuja na ujeuri ujeuri wako. Ipo hivi, dada yako Shani kaenda bombani, we ingia ndani, chukua ile miogo ya jana pamoja na viazi, pasha tuleni hapo, akirudi dada yako.
Sasa ni mkubwa, hizo kazi za wanawake, mimi siwezi kufanya.
Mjasiriamali, mjasiriamali,
Shani, changamka.
Mbona kuna mnaharakisha harakisha hivyo dada yako?
Alipo susu sana.
Mimi sipendi bwana tabia hiyo.
Tayari. Tayari weka huko.
Shani, haya tuombee chakula.
Mungu bariki chakula kilicho mbele yetu, tupate nguvu za kutumikia vyema. Amen. Mama, naomba maji ya kunywa.
Huyo halali usiku mchana anahangaika, huyo huyo halali usiku mchana anahangaika, ili watoto waende shule, ili watoto wapate kula. Huyo huyo huyo.
Ngojwike mwanangu.
Naam.
Mwanangu, kwa nini unakuwaga msaidii dada yako kazi hapa nyumbani, unakuwa ni mtukutu mtukutu? Hmm? Unakuwa mjeuri. Sio nini baba?
Mama, hizo kazi za wanawake hizo.
Kazi za wanawake, alikwambia kwamba kazi zilizokuwepo za nyumbani za wanawake ni nani? Hmm? Wakati wewe mwenyewe hapo ukija ukioa mwanamke, mke wako akiwa hapo anaumwa ndani, wako kumsaidia ni nani?
Mimi siwezi kufanya.
Dada yako atatoka nyumbani aje kwako kule kukusaidia kweli jamani? Kwa sababu gani wewe unashindwa kumsaidia dada yako kazi na wakati wote mpo watoto wa hapa nyumbani? Watoto wangu ni wawili tu, inabidi mnakuwa mnasaidizana baba.
Mama, hizo kazi za wanawake hizo. Alafu isitoshe hiyo kazi anafanya yeye dada Shani.
Yaani wewe mtoto mjeuri wewe, wewe mtoto wewe mjeuri wewe. Ha? Wewe unaona kuwa unasaidia saidia hapa kazi, wewe kwako unaona ni shida. Unabadilika. Alafu unapokuwa unaambiwa na mkubwa, naomba wewe unaelewa, mpumbavu mkubwa wewe. Unajifanyisha kuwa unabishabisha, sasa hivi tushaanza kuwa tunalingana humu ndani. Hmm? Sasa hivi tushakuwa tunalingana humu ndani.
Mambo ya kusema nasema huko tunakula.
Mwanangu kula, usiwe kama kaka yako, maana kaka yako sasa hivi anajifaisha bangi sasa.
Ni mkubwa ngeni mimi nikalie miogo isile.
Kwanza umechelewa kuamka. Dada yako Shani kaishaondoka kwenda shule muda tu. Wewe umekaa humu ndani wewe, saa hizi ndo unajiandaa uende shule. Mwanangu, unakuwa hapa nyumbani unafagia, unachemsha chemsha pale viazi, unachukua ndoo, unaenda bombani kwenda kuchota maji, unaoshaosha hapa vyombo ndani, unafagia hapa nje pote hapa unapaweka mazingira yanapokuwa safi. Mtoto unapokuwepo ni mtoto mzuri. Hivi unadhania kazi za nyumbani anafanya tu mtoto wa kike peke yake? Eh? Kwani mtoto wa kiume ukifanya kazi za nyumbani unabadilika nini? Hapo kuna nazi, unachukua nazi, unakuna hapo, unamsaidia mama yako. Mimi hebu nakuomba ubadilike baba yangu.
Mama mjasiriamali, mjasiriamali,
Wale wa mboga mboga mchicha tembele.
mjasiriamali.
Wale wa mboga mboga mchicha tembele. Wale wa mboga mboga mchicha tembele.
Mboga.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Mchicha 500, tembele la kunyoka 500 500.
Sasa mama yangu,
Karibu mwanangu.
mbona mboga yenyewe imetoboka toboka mama yangu wewe?
Ah, michicha ipo mingi tu mizuri. Mbona mzuri huu mchicha eh? Huu hapa mwingine Umeona? Mchicha mzuri, chukua
Napenda kuungisha lakini mchicha wako sio mzuri mama. Mchicha sio mzuri kabisa.
jamani,
Kwani nikuungisha hata kimoja cha nini bwana, mchicha mibaya hii.
niungisha hata kimoja
Mimi siwezi nikanunua michicha mibaya mama.
basi mwanangu, acha.
Mama unauza mboga mbaya kama hivyo. Wewe una kazi ya kuuza mboga chafu chafu, mimi naweza nikanunua? Kama mimi siwezi.
Mboga mchicha tembele, wale wa mboga mboga mchicha tembele, wale wa mboga mboga mchicha tembele.
Lete dada mboga.
Karibu.
Asante. Kwema?
Kwema za kutwa.
Salama, vipi hali? Weka hapa kwenye nyumba. Shilingi mchicha?
Mchicha 500.
Na matembele?
Tembele 500.
Mimi nataka fungu mbili hapo mchicha, lakini baadaye ndio utapitia 500.
Aya, asante. Na hili hapa.
Aya, nashukuru.
Aya.
Asante sana.
Wale wa mchicha tembele. Wale wa mboga mboga mchicha tembele. Wale wa mboga mboga mchicha tembele. Wale wa mboga mboga mchicha tembele. Wale wa mboga mboga.
Haya, mboga mboga.
Karibu baba.
Asante. Mchicha bei gani?
Karibu. Mchicha huu hapa 500. Tembele ili hapa 500. Karibu tembele zuri. Shika tu baba, unaangalia. Mzito lingine tena ili hapa.
Sasa mzuri.
Fungu mzigo.
Wote bei gani?
Samahani. Huu wote 10,000.
Mimi nakupa 30,000.
Eh?
Wote nakupa 30,000. Pamoja na wewe.
Hapana baba. Hapana.
Na za thamani. Hapa mjini hapa.
Baba, chagua tu. Unasemaje wewe mzee?
Hapa mjini. Mzee mwisho cha lini?
Wewe mzee, samahani. Samahani, mimi nipo hapa kwa niaba ya biashara.
Hamna za thamani.
Nipo hapa kwa niaba ya biashara, sina upumbavu. Ukome kabisa.
Usiniambie ukome mwanangu, ng'ombe zake maini.
Watu sio tunafanya biashara zaidi mnakaa mnatudharau sana.
Unatudharau. Unapata tabu jua kama ile jirani. Eh, la mchijalo saga akatweze tunaitana inakaa. Chua hela hiyo unataka jua kama inakusumbua ile mtoto. Au tange basi nenda. Basi wewe nipate pate na usipite na pita wako hapo. Pita huko.
Huyo halali usiku mchana anahangaika, huyo huyo halali usiku mchana anahangaika, ili watoto waende shule, ili watoto wapate kula. Huyo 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 huyo.
Ni mkubwa, mimi nakuahidi kubadilika. Nitadeki, nitafagia, nitafanya kila kitu. Nitapika.
Kweli mwanangu, eh?
Ndio.
Asante Mungu Baba, ndio kama Mungu. Mungu ni mwema kwa kweli.
Kwa mimi nipo ndani.
Yaani, haya baba.
Ah.
Yaani kabadilika kweli. Ndio.
Ngojwike, kwani dada yako Shani anaumwa mpaka ukateke maji wewe, mtoto wa kiume?
Haumwi hata kidogo. Mimi nafua, napika, nadeki, kazi yote mimi nafanya. Kwani mimi nikiteka maji hizi kazi wanaofanya wanawake, nitabadilika kuwa mwanamke?
Haya, hongera. Ni vijana wachache sana wanaoweza kufanya kazi kama hizo unazozifanya za kike. Hongera sana bwana, unastahili maua yako Ngojwike bwana. Hongera sana rafiki yangu.
Haya, baadaye. Aha, bwana Peter.
Ah, bwana Ngojwike vipi?
Ah, fresh, za siku nyingi.
Shwari.
Sawa sawa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Za tangu siku ile.
Ah, fresh kabisa. Jambo nataka nikwambie. Nataka kunong'oneze kitu.
Eh.
Eh, nyumbani.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Eh.
Mimi napenda tukiongea tukikaa kwanza.
Ah.
Maana
Da kweli maana muda kweli alafu tunasimama tukauli. Da kweli.
Sawa.
Bwana nenda bombani ya kuchota maji. Hata kutembea tembea hivi. Namuona mtoto nje.
Mtoto Angel.
Eh.
Kamwona mtoto Angel. Yule.
Eh.
Yule.
Eh.
Ah.
Unataka kuniambia umemsahau?
Nimemtaka yule. Sisi wanafunzi.
Ndio.
Eh?
Eh.
Sasa mambo hayo unayotaka kuweka na wakati sisi ni wanafunzi, unaona yanaendana kweli ndugu yangu?
Asa mimi mtoto nimemuelewa.
Umemuelewa?
Eh, nimemuelewa.
Sasa sikiliza bana. Mamako anauza mboga mboga, sio kwamba anapenda. Anakuboost wewe, anakusaidia wewe ili wewe usome, umeelewa? Upate akili fulani, umeona? Ya kuja baadaye hata yeye kumsaidia. Hata usipopata kazi serikalini, kuna akili ambayo utakuwa nayo ya wewe kujiongeza. Sasa huko unakoingia siko, umeona? Unapotea. Huko shule kwenyewe tukienda shule, si kuna mtu unakosa hata 200 kununua mihogo. Mimi si ndo nakupa. Nikipata ndo nikipata na mimi nikipewa, kwa sababu sisi kama unavyojua hatuna shida ndogo ndogo nyumbani, au sio bwana? Mimi napewa hela. Kuna mtu ukikosa miogo, mimi hela miogo 200 nakupa. Unajua mimi nafikia kwa ukweli, sema wewe hujajua, ila kama utanisikiliza tutapiga hatua ndugu yangu. Hebu soma, umenielewa? Tusome sisi kwa pamoja, tusome. Mimi kwa nini? Mimi uwezo wa kumhonga yule ninao, kwa sababu kama unavyoniona mimi naweza nikampa pesa. Kwani mimi sijihusishi na mambo hayo?
Sasa bwana Peter, mimi najua kaniongezea plan niweze kumpata, ngoja tena unaongea uchubwala.
Kwa hiyo wewe ujinga ulioniambia ulitaka nikuongezee maneno ya ujinga tena?
Ah, kwangu mimi nilijua wewe utanishauri.
Nikushauri? Si nimekushauri vizuri?
Ah, sasa umejua tofauti na nilivyotegemea.
Kwa hiyo bwana, nachoweza kukwambia huyo Angel achana naye, mwache kabisa, au ikiwezekana masuala ya wanawake kabisa achana nayo, sisi tusome. Sawa bwana?
Mwanangu, kweli baba umebadilika, hadi unawasha moto.
Ndio mama. Ndio. Kama unavyoona hivi.
Yaani mwanangu nimefurahi sana, yaani nimefurahi sana.
Hamna shida.
Ubarikiwe kabisa.
Hamna shida.
Endelea hivyo unavyotakiwa.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa eh? Haya mwanangu, mi nipo.
Wewe kapumzike tu, mimi napiga paka kila kitu, hamna shida.
Haya, maana ndio nilikuwa nimekuja kupika.
Ah, hamna shida, kapumzike. Niachie mimi.
Vipi? Niambie.
Safi, mambo.
Poa, mzima.
Mzima.
Za huko ulikotoka? Nzuri. Maana hivyo nipigia simu naombea mimi tena. Haya, niambie. Kulikoni?
Penda umbea wewe.
Hapana, mwenyewe huna dogo. Niambie.
Yaani nikae
Niambie.
shoga yangu. Nina ubuyu mzito. Shoga yangu. Hey. Unamfahamu yule kijana Ngojike? Nimempenda. Ni shoti tu. Ndo hilo lililonileta kwako. Nimempenda mpaka nimempenda tena.
Umefanya nini?
Nimempenda.
Kumpenda huko yani mmeanzianzia vipi yani kumpenda? Yani mmeanzianzia, yani mmeanzaanzaje kwanza kumpenda?
Hapo hapo tu hapo. Nilikuwa natoka zangu mjini. Nimekutana naye anatoka kuteka maji na ndoo tena kubwa, sio kindoo kidogo, ile kubwa ile lita 20 kabeba kabisa kichwani. Sio hawa vijana wa kisharubaro eti kashika huku na huku, ye kajitwisha kichwani. Kwa hiyo bwana, nilivyomuona basi nikashangaa. Hapo hapo nikampenda tu ghafla, moyo wangu ai.
Umependa umetamani?
Anafua, anafanya usafi ndani, anapika, anaosha vyombo. Kwa hiyo kazi zote unazoweza kufanya wewe mtoto wa kike, yeye anafanya. Kwa hiyo mama, hizo ni sifa, hizo sifa kubwa sana za kunifanya mimi kwanza nimpende, maana ni kijana anayejitambua, na maana hata akinioa atakuwa ananisaidia kupika.
Fanya kitu kimoja. Yule bwana yule kwao sina kujua na yeye mwenyewe sinamjua, mchunguze mama.
Mimi nampenda, yaani nampenda.
Wewe vipi? Ha? Wewe. Wewe kimekuta nini?